Mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo nataka tukuletee ni kuhusiana na hii story ambayo imemake headline huko mtandaoni kumuhusu Diamond Platnumz. Bwana Diamond ameamua kuvuta ndinga mpya kabisa aina ya Mercedes Benz Sprinter Van. Bwana, hii ni gari kwa ajili ya kufanya tour pamoja na mizunguko ya hapa na pale hata mkoa. Ni moja kati ya gari ambazo ziko durable, inaweza ikaenda hata mkoani.
Now we are halfway there, we're keeping full.
Which means kwamba Diamond bwana amenunua gari ya kuweza ku cruise around, kubeba crew kama labda wanaenda kufanya video shooting. It means kwamba hii hapa inaweza ikatumika kwa ajili ya kwenda nayo location na sehemu nyingine kama hizo kwa ajili ya kufanya mambo yawe mepesi, lakini pia vile vile sio tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana move from one place to another, lakini pia lengo la kununua gari kama hii ni kuwa anonymous, yani ni kwamba unaweza ukawa katika hii gari kwa sababu kwa nje inaonekana ni gari fulani hivi ya kawaida, yani kibasi fulani hivi cha kawaida kabisa, lakini ndani iko na comfort, iko na luxury, na kama ulivyoona katika baadhi ya video ambazo zimesambaa mitandaoni zinaonyesha jinsi gani gari hii ilivyokuwa luxury, ina luxury humo ndani, kuna TV, kuna massage seats, seats zinakunjuka, unaweza ukalala, kuna vinywaji, kuna friji humo ndani, almost kila kitu ambacho mtu anakihitaji anakipata ndani ya gari hiyo. So kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa kutoka kwa mmoja kati ya wadau wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz
Feel adventurous.
kutokea pale pale WCB bwana, habari ambazo tumedokezewa za ndani kabisa ni kwamba Diamond hii gari hajainunua leo kama the way ambavyo tulivyoona hizo video zimesambaa, ni gari ambayo amekuwa ameinunua muda kidogo, lakini alikuwa anaifanyia renovations, yani alikuwa anaiongezea baadhi ya vitu kama unavyoona siti zimeandikwa Simba, zina logo ya Simba hapo, kuna TV imewekwa humo ndani. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu, taa hizo ambazo zimefungwa humo ndani, hizo LED lights za urembo, zote hizi zimekuja kutengenezwa, yani hizi ni aftermarket, yani baada ya kununua hii gari akaamua kuifanyia hizo renovation, kuipimp kwa namna moja au nyingine. So ni gari ambayo ameinunua kitambo sana tokea kipindi kile ambacho akina Nillan na Tiffah walivyokujaga Tanzania mwaka jana, ndio Diamond alikuwa ameishainunua hii gari. Kwa hiyo ikawa inafanyiwa maboresho hayo, and then sasa hivi hapa ndo ameamua sasa kuionyesha au kuitambulisha kwa mashabiki zake kama moja kati ya gari mpya kabisa katika car collections ambazo Diamond iko nazo.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
So kwa mujibu wa habari za ndani kabisa ambazo tumepewa kuhusiana na gari hiyo hapa bwana, kuna page imekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba gari mpya ya Diamond Platnumz hutumika kubebea mizigo baadhi ya nchi. Wadau wamekuja kuikandia kidogo, kama unavyoelewa wabongo bwana hawanaga dogo, lakini kwa undani zaidi kwa jinsi ambavyo hii gari ilivyokuwa pimped, na by the way Diamond mwenyewe ameiandika hii gari Simba 3, yani ni gari yake namba 3. Kama kuna Simba 1 ambayo ni ile Rolls Royce, alafu kuna Simba 2 zile Cadillac Escalade, and then hii hapa ndio Simba 3 ni Mercedes Benz Sprinter Van ambayo Diamond ameinunua hivi karibuni. So peji tofauti tofauti bwana zimekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue. Nataka hapa nikusomee baadhi ya peji ambavyo zimekuja kuelezea gari mpya kabisa ya Diamond Platnumz. Bwana, kuna page hapa amekuja ameandika kwamba Diamond Platnumz amevuta chuma mpya ya gharama kabisa. Msanii wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameongeza rasmi gari jipya kwenye mkusanyiko wa magari ya kifahari ambayo yuko nayo au anayomiliki nyumbani kwake. Bwana, hii ni Mercedes Benz Sprinter Van ambayo Diamond ameamua kuitambulisha kwa mashabiki zake kupitia Insta story yake. Diamond ameonyesha gari hiyo rangi nyeusi ikiwa na namba maalum, yani special plate number ambayo ni Simba 3, jambo linalothibitisha kwamba ni umiliki, yani ni mali yake. Lakini pia vile vile ununuzi wa gari hii unaongeza idadi ya orodha ya magari ya kifahari ambayo Diamond anayamiliki, lakini pia vile vile akizidi kuthibitisha hadhi yake kama moja kati ya wasanii wakubwa wenye mafanikio Afrika.
That's how I we got right.
Bwana, ni kwamba moja kati ya wadau ambao wamejitokeza kuzungumzia kuhusiana na gari mpya kabisa ya Diamond Platnumz hapa, huyu si mwingine bali ni MR Pimbi. MR Pimbi bwana amejitokeza na amezungumza maneno ambayo ni tunaweza kusema kwamba ni positive kuhusiana na gari hii mpya kabisa ambayo Diamond ameamua kuinunua aina ya Ya Mercedes Benz Sprinter Van, ambapo kwa upande wake Mr Pimbi bwana amekuwa na maono tofauti kidogo na watu wengine ambao wamekuwa wakiikandia. Kwa upande wake yeye ameisifia, amesema kwamba ni moja kati ya gari kali za kifahari, lakini pia vile vile gari hii bwana ni gari ambayo amemzungumzia Diamond kama moja kati ya wasanii ambao wanafanya vitu kwa upekee zaidi, na ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na gari nyingi na kali za thamani. Maana tunafahamu kwamba Diamond ana Rolls Royce, ana Cadillac Escalade 2, ana Mercedes Benz Sprinter Van ambayo ndio hii ameiongeza hivi karibuni, lakini kuna BMW X6 ambayo ndo gari yake ya kwanza kabisa ambayo sio Toyota, na pia vile vile yuko na Toyota mengine pale ya bei kali yuko nayo nyumbani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So tukirudi kwenye pointi ni kwamba Mr Pimbi bwana amempongeza, lakini pia vile vile ameonyesha udhaifu kwa wasanii wengine ambao hawamiliki gari za namna hii kama the way ambavyo Diamond anamiliki. Kwa mfano ni kwamba Mr Pimbi bwana amemzungumzia msanii kama vile Harmonize, anatumia bado ma Range bado kama mastaa wengine tu wa kawaida wakina, tunajua kwamba Range sasa hivi almost kila star yuko nayo. Umeona, lakini pia vile vile amemzungumzia Rayvanny. Yani hapa Mr Pimbi amejaribu kumtofautisha Diamond na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri hapa Bongo. Amemzungumzia Rayvanny kwamba Rayvanny naye pia alijitutumua akanunua Rolls Royce. Kwa mujibu wa Mr Pimbi amedai kwamba ile Rolls Royce bwana aliazima tu kwa tajiri mmoja hivi, ameitumia wiki mbili tatu, then sasa hivi hayuko nayo tena. Lakini kwenye upande wa ubabe wa maisha, lifestyle ya kistar ni Diamond. So Mr Pimbi amezungumza hivyo akiwa amemkandia mpaka Rayvanny kwamba ile Rolls Royce ambayo Rayvanny aliionyesha ilikuwa ameiazima. So hapa bwana, nataka umsikilize Mr Pimbi mwenyewe akiwa anazungumzia suala hilo kwa upana zaidi.
Haya, naomba niwalaze vizuri, yani niwalaze vizuri. Mmeona Diamond ameongeza gari huko, wasanii wenu bado wanatumia Range. Range. Imagine Diamond na Rolls Royce. Nawaambieni msanii mwenye Rolls Royce ni mmoja tu. Asiwadanganye kwamba kuna msanii amenunua Rolls Royce, hamna. Kuna msanii kajifanya amenunua Rolls Royce, alafu kumbe ile Rolls Royce kakopa, kaazima, sio kakopa. Kaazima kwa tajiri fulani na muhifadhi, simtaji huyo tajiri na huyo msanii simtaji. Kaazima alafu katufanya kwamba yeye ile gari ni ya kwake. Kumbe kaitumia mara mbili mara tatu, baada ya hapo kuishi naye. Mnamuona tena ile Rolls Royce anayo yule msanii aliyotangaza na Rolls Royce, mnamuona nayo? Hamna. Mnajua kwa nini? Jibu bakieni nayo nyinyi. Sasa Diamond gari yake ambayo anatumia ni Rolls Royce, of course tunaijua, lakini ana Cadillac almost kama tatu. Ukiachana hiyo ana Mercedes Benz, ile ni aina gani? I think nimekosea, ya kwanza kabisa. Lakini ukiachana na ya kwanza, hii aliyoiongeza saizi ni Mercedes Benz Sprinter. Sasa hii gari aliyoinunua Diamond Platnumz sio ya kwake. Hii gari kanunua kwa ajili ya timu yake, kanunua kwa ajili ya kifamilia. Yaani zile event, ile mitoko ya kifamilia.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Mr Pimbi. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.